Majani wanasimama wanakuangalia, subhanallah, wanakushangaa. Naam, hayo ni mapenzi ndugu yangu. Sasa nataka nikupe kitu ambacho ukikitumia kitu hicho utapendwa na watu katika, utalipua nyoyo za watu katika ardhi, utalipua nyoyo za watu katika ulimwengu, katika ardhi. Sikwambii popote ulipo, mahala uliopo na sehemu ambayo wewe unapatikana, watu waliokuzunguka katika eneo hilo, basi watakupenda. Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba'd, ndugu zangu, nikukaribisheni tena kwa mara nyingine. Leo tutaishi na darasa hii adhimu kabisa. Darasa hii ni darasa ya ajabu ndugu zangu. Darasa hii ni kwa wale ambao tunaopenda mambo ya mapenzi. Sasa mapenzi ya hapa ni mapenzi ya ajabu kabisa, ambayo ukisoma aya hii utalipua watu sana. Ukisoma aya hii utalipua sana watu. Naam, ndugu zangu, leo tutaishi na somo la ajabu mno. Kuna njia namna nyingi sana ambazo unakuta watu wanazitumia, nyingine sio nzuri kabisa. Sio nzuri kabisa. Kuna vitu watu wanavichukua ambavyo vitu hivyo havifai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mbaya kabisa, na mwisho wake ni mbaya sana. Kuna mapenzi mengine ukiyatengeneza utavuma kwa muda mfupi sana, lakini mwishowe wake unakuwa sio mzuri, unakuwa ni mbaya kabisa. Naam, ni wangapi ambao walikuwa na mapenzi na wanafuasi na walikuwa wanapendwa sana, lakini leo unakuta hawapendwi. Yaani mapenzi yao ni ya kawaida sana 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 sana, na wengine hata mpaka wamekwisha kuwatoa hata imani. Sasa leo tutazungumza na tutaishi na aya za ajabu ambazo kila mmoja atazijua aya hizi, ambazo aya hizi ukizifanya, ndugu zangu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atakupenda. Sikiliza katika sura ya 19 aya nambari 96, sura Maryam, Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wale ambao walioamini wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, basi hao Allah atawawekea mapenzi katika nyoyo za watu. Narudia tena, wale ambao watakaomwamini Allah, watakaoamini lakini na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, basi Allah Mwenyezi Mungu wa Rahman atajalia mapenzi na atawawekea mapenzi katika nyoyo za watu, watu watawakipenda, watawapenda watu hao. Hiyo aya ishi nayo hiyo ndugu yangu. Kwa hiyo sharti ya kwanza kabisa kuamini sana, kumwamini sana Mwenyezi Mungu, muamini sana Allah Subhana. Hakika jambo hili ni jambo ambalo ndugu yangu ni kubwa mno. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili ni sharti ya wewe uwe na upendo sana kwa watu, uwe na upendo sana na uwe mwema sana kwa watu, uwe na mapenzi kwa watu, uwe na mapenzi kwa viumbe, kuna watu unakuta kwamba yani mpaka Allah amewawekea sura mbaya, yani ukimtizama hivi sura yake imeonyesha kabisa huyu bwana mbona yuko serious sana huyu, mbona huyu mtu akili yake haiko, yani mbona huyu mtu huyu anaonyesha kabisa huyu sio mtu ambaye unaweza ukazungumza naye maneno mawili matatu. Hivyo kuna watu ambao wenyewe pia wamekwisha kujikatia tamaa na kujiamini na kujiaminisha kwamba mimi bwana sio mtu wa mchezo mchezo. Sasa ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa mapenzi na utapendwa sana na watu na viumbe. Twende sambamba. Katika hadithi anasema, angalia, inna Allaha idha ahabba abdan nada Jibril inna Allaha yuhibbu fulana fa ahibbuhu au fa ahbibhu thumma yudha'u lahu alqubula fil ardi. Mwenyezi Mungu atakapokuwa amempenda mtu, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu, basi hunadi na humwambia Jibrilu, Jibril, mpende fulani, nimempenda. Na Jibrilu naye anawatangazia watu wa mbinguni, anawaambia jamani, mtu fulani amependwa na Mungu na nyinyi pia mpendeni. Kisha habari zinateremka katika ardhi, zinateremka ardhini, watu wote wa ardhini na wao wanapewa habari hiyo kwamba fulani anapendwa na Allah, anapendwa na watu wa mbinguni, basi na nyinyi mpendeni. Ndugu zangu, hujawahi kumwona mtu popote anapopita huyo mtu ananukia, anapendwa sana. Yaani anapendwa na watu hata ambao hawamjui wala hakujui. Unaweza ukafika mahala tu ni kwamba mtu anakuangalia kwa mapenzi. Kuna mwingine anasalimiwa, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, habari yako, shikiamo.
Kwema, vipi hali? Hamjui, mtu anamchangamkia tu. Naam, hayo ni mapenzi ndugu yangu. Kuna wengine mpaka hata wanyama, unapita mahala watu wote wanapita, lakini wewe unapita wewe unashangaa mbuzi walikuwa wanakula majani wanasimama wanakuangalia. Subhanallah, wanakushangaa. Naam, hayo ni mapenzi ndugu yangu. Sasa nataka nikupe kitu ambacho ukikitumia kitu hicho utapendwa na watu katika, utalipua nyoyo za watu katika ardhi, utalipua nyoyo za watu katika ulimwengu, katika ardhi. Sikwambii popote ulipo, mahala uliopo na sehemu ambayo wewe unapatikana na watu waliokuzunguka katika eneo hilo, basi watakupenda. Nataka nikupe faraja wewe ndugu yangu ambaye umekwisha kukata tamaa, wewe ambaye unahisi kuna watu hawakupendi. Naam, kuna watu ambao wamenasibishwa wao na vitu vya ajabu. Maskini hana tabia hiyo. Anakuja mtu anaeneza habari na propaganda kwamba fulani iko hivi, kumbe hayuko hivyo. Ni wangapi anaishi maisha ambayo ni ya kiupweke upweke, lakini watu wamekwisha kumtenga kutokana na hali yake. Ukipendwa na Allah ndugu yangu inatosha. Ukipendwa na Mola wako aliyekuumba inatosha. Basi huyo huyo ndio atakayejalia nyoyo za viumbe wengine wakupende. Naam, kuna watu wanatengeneza mazingira asipendwe na watu, asipendwe na umma, asipendwe na wanadamu, asipendwe na yoyote. Yupo kazini, atengeneze mazingira asipendwe na wafanyakazi wenzake, asipendwe na mabosi, asipendwe na watu wengine. Yaani akae kipeke yake peke yake. Wapo watu wanafanya jitihada hizo ili wawaharibie watu wasiweze kuonekana nao ni watu. Lakini wapo watu ambao wanachukua baadhi ya vitu vya watu na kwenda kuvifungia na kuviweka mahala, alimradi wale watu wasiweze kuwa na mapenzi na watu wengine, ima biashara zao zisiende, wateja wawe mbali pamoja na wao, wasiwaone na wasiwaangalie. Wapo watu ambao wako katika hali hiyo ya kuwaharibia wenzao. Sasa nakupa faraja wewe, haina haja uende sehemu ukamwambia bwana fulani, nimekuja kwako, naomba unipigishe mambo ili mimi nipendwe. Hapana, fanya hii upendwe zaidi, hii ambayo hii haihitaji mwengo, hii ambayo haihitaji usinga, hii ambayo haihitaji nini, hii moja kwa moja inamfikia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, kuwa na imani, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuwa wewe mwema. Akikufanyia ubaya wewe pokea ubaya huo. Akikutamkia maneno mabaya pokea maneno hayo. Akikusikilizisha, unasikia habari anaeleza habari mbaya kwa watu, fulani yuko hivi, wewe asikie tu, usijibu. Umepatwa na jambo, hakuna ambaye amekuja au hajakuja kukuangalia, kuja kukutembelea, amekuacha uteketee mwenyewe, upate shida mwenyewe, haina shida, pokea yote hayo. Lakini wewe atakapokuwa amepatwa, mfuate, nenda kamsapoti, nenda kamsaidie, usimzungumzie na wewe, usimjibu kwa kumzungumzia na wewe. Amekuzungumzia na wewe ukaenda ukamzungumzia mahala, huyo kwa hivi, haina haja, we nyamaza, yafumbia wewe hapa. Nyoyo zinahifadhi vitu vingi ndugu yangu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio ambaye anayejua, ya'lamu sirra wa akhfa, anajua yaliyopo ya siri na yale ambayo yalikuwa dhahiri. Yachukue yabebe, lakini amepatwa, wewe mfuate. Amekuzungumzia vibaya, wewe msifu. Fulani bwana ni mtu mzuri sana, fulani ni mtu mzuri sana. Watu wananisemea, wananiambia bwana, habari zinanijia, fulani anakufanya hivi hivi. Kweli fulani anaweza akanisemea kweli? Anaweza kweli akanienezea hivi? Hapana, hii sio kweli kabisa. Ndugu yangu, kuwa mwema, kuwa mzuri, kuwa wewe ni mwenye matendo yaliyokuwa mema, kuwa na matendo mema, kuwa yani ujiweke katika hali ambayo ni ya watu wema, kuwa vizuri tu, utaona. Kisha baada ya hapo shikamana na qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ni surati Ikhlas ndugu yangu, isome surati Ikhlasi. Yoyote yule ambaye atakaye kuisoma surati Ikhlasi, basi mtu huyo Allah humpenda. Man ahabbaha, mwenye kuipenda sura hii, ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu humpenda mtu huyo. Ipende sura hii, isome mara kwa mara sura hii, tia manuizi kwa Mola wako, ya Rabbi, ninakupenda sana, sifa zako hizi nazipenda sana, basi ya Rabbi, na mimi nakuomba unipende Mola wangu. Naam, hebu angalia kilichopo ndani ya sura hii. Qul huwallahu ahad, sema Allah ni mmoja wa pekee. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio anayekusudiwa. Lam yalid, anayekusudiwa katika kila jambo. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Huyo ni Allah.
Shikamana na sifa zake Allah, shikamana na Allah, penda sifa za Allah, mpende Allah. Hakika watakuchukia watakaokuchukia, lakini watakupenda na watabadilika chuki zao kuwa ni mapenzi kwako wewe, kwa sababu man ahabbahu Allah, mwenye kumpenda Allah, man ahabba Allah, Mwenyezi Mungu utakapompenda au yote atakayempenda Mwenyezi Mungu ahabbahu, hakika Allah humpenda mtu huyo. Na mwenye kupendwa na Allah, basi malaika Jibril mkuu na rais wa malaika wote humpenda mtu huyo. Anapopendwa na rais wa malaika wote, rais wa malaika wote humwambia malaika wote, mpendeni Allah, mpendeni fulani, kwani fulani amependwa na Allah. Kisha habari zinateremka katika serikali ya duniani, kisha habari zinaenea. Ndugu zangu, ndugu yangu, utapendwa na watu ambao wewe hukuwahi fikiria kwamba hawa wangeweza kukupenda wewe. Mtu mnyonge, wewe mtu dhaifu, wewe mtu dhalili, lakini unapata vitu na kuona vitu vya ajabu katika mapenzi. Hayo ni mapenzi, ndugu yangu, shikamana na hayo, Allah atakuonyesha mapenzi yake. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wal afwa minkum.